La Mzee Sheyo, nasisitiza huwezi kudili na sheria kabla ya katiba. Nilikuwa mbunge wa Ubungo wakati kabla ya kuwa mbunge wa Kibamba. Nilipeleka bungeni hoja ya kutaka bunge liridhie mkataba wa ya rais kupingwa mahakamani kabla ya kurekebisha katiba katika eneo hilo. Mswada huo wa sheria hauwezi kwenda bungeni. Kwa hiyo ina apply kwa maeneo yote. Kwa hiyo nasisitiza tunapaswa tuanze na katiba, ama katiba mpya au marekebisho ya katiba. Sasa juu ya swala la Mama Henga, dada yangu Ana, sisi tunaamini katika mabadiliko makubwa, sio minimum reform. Tunaamini katika katiba mpya kurekebisha mifumo yote. Na kama tungeanza 2021 22 tungepata katiba kwa wakati. Hata sasa sisi bado tunaamini kwamba inawezekana kuipata katiba mpya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Iwapo kwenye bunge la Septemba kutapelekwa muswada wa sheria wenye ratiba ya haraka ya kukamilisha mchakato wa katiba, na katika mwelekeo huo vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa ukasogezwa mbele ukapelekwa 2025, ukachanganywa na uchaguzi mkuu, na mwaka 2024 ukawa ni mwaka tu wa kupiga kura ya maoni ya katiba mpya. Unaweza kuipata katiba na ikatumika. Lakini kwa sababu tunapata wasaa wa kuiona hii serikali na chama kinachotawala juu ya namna wanavyopeleka huu mchakato, tunaona kabisa kwamba hakuna dhamira ndani ya serikali na ndani ya CCM kupeleka bungeni ratiba au mchakato utakaofanya katiba mpya ipatikane kabla ya 2025. Kwa sababu hakuna hiyo dhamira, ili kuiepusha nchi yetu na migogoro ya kiuchaguzi 2024 na 2025, ni lazima tuanze mchakato wa katiba mpya mwezi Septemba kwa kupeleka mswada bungeni. Wakati huo huo tuanze kushughulikia na masuala ya kiuchaguzi, ama kupitia vyombo vitakavyoundwa na sheria ya mabadiliko ya katiba au kupitia njia nyingine, ili kupeleka bungeni marekebisho ya katiba ya kuwezesha uchaguzi kuwa huru na haki. Na nihitimishe kwenye hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna a stand alone law, hakuna sheria inayosimama peke yake inayohusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna sheria ya Local Government Authority inayompa tu mamlaka waziri mwenye dhamana kutunga kanuni za uchaguzi zitakazoweka mfumo mzima wa usimamizi wa uchaguzi. Sasa haiwezekani waziri sasa yuko ofisi ya rais ambaye ni mshirika wa uchaguzi eti akatunga kanuni za uchaguzi, mchezaji akatunga kanuni za mchezo na yeye sio referee. Haiwezekani. Kwa hicho ambacho amekisema Mheshimiwa Sisti, kinachoitwa sijui kikao cha wadau ambao kinaitwa, vyama vinaitwa kama hivi, serikali inaleta rasimu ya kinachoitwa kanuni, vyama vinatoa maoni, upinge, ukatae, wanatoka, wanajifungia. Kinachofuatia surprise, kanuni zinachapishwa kwenye gazeti la serikali, hizo kanuni ndio zimezaa wagombea kuenguliwa. Tunachokisema ni nini? Huo utaratibu sio mwafaka kabisa katika mazingira ya kidemokrasia. Uchaguzi wote kuanzia kwenye serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi, na hii itasababisha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuwepo vile vile kwenye ngazi zote. Asante sana.
Asante, tumshangilie. Haya, sasa nimetumiwa maombi hapa juu ya mpangilio wa mazungumzo hapa mezani. Kwa hivyo na nimekubali. Kwa hivyo Mheshimiwa Kinana, samahani kidogo, tena mazungumzo yenyewe, maombi haya yanahusu mpangilio ubadilike. Mheshimiwa Sela.
Mwenyekiti, na namshukuru Mheshimiwa Mnyika kwa kusaidia kujibu vizuri lile la sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nachoweza kuongezea tu ni kwamba jamani, wasimamizi wa serikali hizi za mitaa ni pamoja na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Ni nani asiyejua kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni political commissars? Wale ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Wengine walikuwa ni makatibu wa wilaya, makatibu wa mikoa, ndio wanaokwenda kusimamia uchaguzi wa pamoja kwenye serikali za mitaa. Sasa kama tuko serious, tunataka tuzungumze demokrasia, hii haiwezi kufanya kazi. Kwa lazima iwepo sheria moja ambayo itasimamia hizi chaguzi na kanuni zake zinazoeleweka.
Asante sana ndugu Mnyika. La pili, nimevutwa sana na hoja ya kaka yangu jenerali. Kweli lugha za hovyo ni nyingi sasa hivi, na hatuwezi tukasema hizi lugha za hovyo ni demokrasia. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningeshauri na hii tulizungumza kwenye mchakato ule wa katiba uliofeli, kwamba ni lazima kuwe na tunu za taifa na zitungiwe sheria ili kuweza kuondoa mambo kama haya. Mtanisamee wenzangu ambao tunasimama kwenye majukwaa. Kwa mfano, ukisimama kwenye jukwaa ukasema mwenyekiti wa chama hiki ni wa hovyo, sijawahi kuona mwenyekiti mjinga kama huyu, mwizi kama huyu, bila shaka unaamsha hisia za upande mwingine, na hii inaweza ikatuletea madhara kama taifa. Na sasa hivi kumezuka kitu, ukikomenti jambo kama wewe ni wa dini fulani na yule unayekomenti kuhusiana na lile jambo ni wa dini nyingine, unaambiwa ni mdini. Watu hawaangalii hoja. Sasa hii tunaenda kulivunja taifa. Kwa mimi nilikuwa nafikiria kwamba tunapokuja na marekebisho ya katiba, swala la tunu za taifa lijadiliwe vizuri na liwekwe vizuri sana, vinginevyo litatuletea migogoro. Hili taifa linaweza likawa vipande vipande.
La mwisho.
Kwa kifupi sana, huu mchakato pamoja na hizi sheria na nini, tuna shida kama taifa ya kila rais anapoingia madarakani anakuja na jambo lake. Nchi za wenzetu zilizoendelea kama huko Malaysia, Singapore na nini, kuna mambo ya kitaifa ambayo rais yoyote akiingia na anawekewa sheria analazimika kwenda nayo. Kwa mfano, mpango wa maendeleo wa taifa, hawezi kuingia rais kila miaka 5 tena wa chama kile kile anakuja na mpango wake. Anakuta kuna mchakato labda wa kidemokrasia kama huu, anasema tu mimi I'm not interested. Ndivyo ilivyokuwa hicho kipindi tulichokuwa na magumu ambayo tulipitia. Kwa mimi nafikiria tufike mahali kama taifa tutengeneze utaratibu, pengine tuutungie sheria itakayowabana viongozi watakaoingia madarakani kutekeleza yale mambo ambayo tumekubaliana kama taifa. Nakushukuru mwenyekiti.
Asante sana Babduni.
Na mimi nashukuru kwa michango iliyotoka na mjadala mzuri uliokuwepo, na mengi nadhani wale wanaotawala wamesikia na watachukua hatua ifaazo. Na mtizamo mzee Kinana hapo. Mimi nilikuwa na mambo mawili matatu ya kusema, naomba mnistahimilie. Kubwa katika matatizo ya Tanzania nchi hii ni kwamba hakuna utashi wa kisiasa. Narudia sana hili neno goodwill, kwamba tunakubaliana sasa hili tufanye na likafanywa. Ndio maana tunasema muda sasa umepita, bado mwaka mmoja kufika chaguzi za serikali ya mitaa, hakuna lilofanywa. Tunasema we bwana, mmehudhuria makongamano mengi mengi mno, lakini kesho kutwa linakuja kongamano, ukiuliza yale tulojadili yametekelezwa vipi, hamna. Hebu tufike mahali tuanze tuseme sasa tunafanya, hatufanyi. Sasa mimi na maoni mawili. Kwanza nimesema mwanzo hapa, ingawa nilisema kimasahara, kwamba CCM tangu mwanzo walikuwa hawataki vyama vingi. Ni huo ni ukweli. Na muda wote wamekuwa wanasimama kutaka kuona kwamba wanabaki madarakani, vyama vingi visifanye kazi. Event zilizotokea tangu wakati huo tulipotakiwa 20 kwa 80 mumeviona, mara hivi mara vile, rais huyo akija anafuta. Juzi nilikuwa nachukua data wazee wangu ya jinsi tulivyo perform tangu 95. Tulitoka huko tangu 8% kina Prof Lipumba wanapata, tukaenda 27, nadhani alikuwa Sijisla na Mrema, tukafika hadi tuliposhirikiana Ukawa tukafika 40% kura za rais. Ni kwamba hivi hivi mambo hivi hivi mabovu yalivyo, kama tutafata taratibu tulizojiwekea, uwezekano wa sisi kuwa sote pale bungeni kwa upinzani na CCM inawezekana. Sasa hapa tunazungumza yabadilishwe masharia. Masharia yanakwenda kule 98 asilimia ya bungeni ni CCM, wakigoma wasipotaka.
Lazima wao na rais pamoja na CCM kwamba jamani, sasa tunataka tubadilike. Na mfano mzuri kule Zanzibar tulikuwa na madudu mengi mpaka sasa tunayo, lakini Mheshimiwa Amani na Mwalimu Seif walisema tubadilishe na tutabadilisha, kwa sababu Amani alitaka katiba ikabadilishwa, tukabadilisha katiba mpaka ikawa GNU, tukabadilisha kwamba katiba hii haiwezi kubadilika mpaka kwa kura za maoni. Ni system lile lile, lakini kwa sababu kulikuwa na nia ya kwamba sasa tubadilike, imebadilika. Huku kwenye muungano bado jamani. Mama Hawa unasema kwamba tulitoka nje. Si kweli kwamba tulitoka nje. Tulitoka nje kwa sababu mlikuja na katiba yenu mfukoni ili mtushirikishe wapinzani, ionekane kama katiba ile tumekubali sote. Ndio tulivyotoka nje. Ni hoja tofauti kabisa, tutaizungumza pengine. Ninachoomba kusema ni kwamba halafu tupate sharia. Kule hatupo wapinzani, inategemea utashi. Nasisitiza tena, goodwill. Wakishasema yawe yatakuwa, wakisema hawataki, na ndio maana imekuwa tunapata matatizo haya. Nachoomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema with emotions kwamba tunahitaji kauli ya pamoja kwamba sasa tunabadilika. Siku tatu tu tunaweza kupata katiba mpya, tukapata sheria nini, lakini ule utashi upo. Kama kila CCM akikaa anasema madaraka tutanyang'anywa, hili tusikubali, hili bado. Afrika Kusini wameuana wazungu na Waafrika, waliposema imetosha wakakubaliana, nchi ikabadilika. Amani na Seif Sharifu, Mungu amrehemu, aliposema imetosha yalibadilika. Tufate tunayoamua, tuyatekeleze. Mambo haya si magumu, lakini goodwill upo, huo utashi bado haupo. Kuna CCM, kuna wapinzani, hili lisiwe. Utashi wa kisiasa utakuwa ndo msingi wa yote haya. Kwa hivyo tupewe ratiba ya mabadiliko ya hizi sheria. Hizo sheria tushapeleka mpaka mapendekezo. Sisi tulipeleka kitabu kizima chama cha ACT, na hata tukapeleka draft ya sheria ziweje na kipi kifanywe vipi, tume ipatikane vipi. Ilikuwa ni rahisi kwa watu watawala walioko madarakani wakasema hili linafaa, hili halifai, lakini kila siku ndio kwanza tunataka kwenda kwenye elimu ya kiraia. Nani hajui haki zake Tanzania?
Asante sana Babduni. Asante sana. Unajua mtu mzima akikwambia sasa na
Basi mzipe asasi za kiraia. Kwa taarifa nilizonazo, fedha hizi zitatolewa kwa asasi za kiraia na asasi za kiraia zitaruhusiwa vile vile kutoa elimu hiyo. Lakini msingi wa mjadala wa katiba nadhani ni ule msingi alioeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anaruhusu au anafungua au anaondoa katazo la mikutano ya hadhara. Alisema hivi, tusijifunge kwenye waraka wowote, tutaangalia mema yaliyoko kwenye katiba ya sasa, tutaangalia mapendekezo ya katiba Warioba, tutaangalia katiba pendekezwa, na tutaangalia vile vile ushauri wowote mwingine ambao Utakuwa umetolewa, kwa sababu hata katiba pendekezwa, kwa kawaida utamaduni wa nchi yetu ni kufanya mapitio ya katiba au kutengeneza katiba kila baada ya miaka 10. Ukiangalia katiba pendekezwa tangu ilipopendekezwa ni karibu miaka 10 sasa. Kwa hiyo nayo vile vile imepitwa na wakati. Kwa hiyo asasi za kiraia mimi naamini watashirikishwa na document zote hizo nadhani zitatiliwa maanani. La pili, nadhani sikusema, nadhani sijui, nadhani Aida aliyesema, sikusema kwamba mabadiliko kwenye katiba yasifanyike ili mabadiliko haya matatu niliyozungumza yafanyike. Kwa wale mliokuwa bungeni kipindi cha 2015 10 15, mtakumbuka kwamba wakati mchakato wa katiba ulipojadiliwa ukafika mahali 2014 ukakwama bungeni. Kuna baadhi ya vyama vilitoa pendekezo kwamba kwa kuwa katiba imekwama, inaonekana kukwama, basi tufanye kitu kinachoitwa maboresho madogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya uchaguzi na mambo mengine yanayohusiana na uchaguzi, yani minimum reform. Mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama, nikapeleka pendekezo kwa Rais Jakaya, na Jakaya akakubali. Tukakutana Dodoma pale Ikulu, vyama vyote vilikuwepo vyote kwa pamoja. Tukasema maadamu inaonekana Ukawa wametoka, CCM anashikilia katiba hii iendelee kama ilivyo, tuangalie mambo ya msingi kwenye katiba hii tuyapitishe kwenye bunge hili kabla ya 2015 ili tuende kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa bahati mbaya nasikitika kusema kwamba tukashindwa kuelewana, baadhi ya vyama vikakataa kuendelea na ule mkutano. Katiba pendekezo ikakwama, haikupigiwa kura. Tukakubaliana kwamba itakuja kupigiwa kura baada ya uchaguzi wa 2015. Nadhani awamu iliyofuata haikupata fursa hiyo ya kupigia kura. Kwa hiyo hata sasa hivi tukitaka kufanya mabadiliko yote haya na yakagusa katiba, na kama alivyosema Comrade Duni hapa kwamba kama dhamira njema ipo, mabadiliko kwanza yatafanywa ya kuruhusu katiba ifanyiwe mabadiliko, halafu ndipo itakapoletwa sheria hiyo yote ambayo itahusika mabadiliko. Na mwisho, ndugu mwenyekiti, nataka kusema hivi, tunakutana hapa, maoni mazuri yametolewa, ushauri mzuri umetolewa, tahadhari zimetolewa, hofu zimetolewa. Nadhani ni vizuri secretariat ya kikao hiki ikaandaa maazimio mazuri ambayo yatakwenda kuwasilishwa serikalini, kwa sababu sasa hivi serikali inasubiri kikao hiki na kikao cha baraza la vyama. Zitakapowasilishwa zitakuwa ni mwongozo mzuri kwa serikali kuweza kufanyia kazi. Na sidhani hata kidogo baada ya rais kutoa kauli nyingi sana juu ya dhamira yake ya katiba, juu ya dhamira yake ya kufanya mabadiliko, juu ya dhamira yake ya R4, juu ya dhamira yake ya kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Na nimemsikia rais mara nyingi akisema kwamba hakuna chama chenye hati miliki ya nchi hii. Mimi naamini kabisa kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi 2024 na 25 tukiwa na mwafaka wa jumla na maelewano yanayokidhi mahitaji ya uchaguzi ambao utakuwa huru na wa haki. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana. Naomba shauri kuhusu mambo ambayo ni zaidi ya wanasiasa. Kumekuwa na vikwazo, maana demokrasia ni zaidi ya kuchagua tu na kuchaguliwa. Kuna mambo ya elimu, uelimishaji wa watu. Kumekuwa na vikwazo, asasi nadhani mmesema ziko hapa, zinapata vikwazo kweli kweli kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura. Imekuwa shida huko tuendako, na umesema wewe mwenyewe vizuri mambo ya tumetoka wapi, kulikuwaje, tumeshaongea. Tuongee huko tunakokwenda. Una ushauri gani wewe kuhusu elimu ili wapiga kura wapige kura wakiwa na uelewa kuhusu mfumo wa uchaguzi, sheria na mengineyo? Karibu sana. Baada ya Mheshimiwa Mnyika tunafungua uwanja kwa ajili ya mikono na tutachukua mikono kadhaa kadhaa. Utakuwa unaruhusiwa kusema swali unalielekeza kwa mzungumzaji gani katika meza yangu hapa. Karibu sana Mheshimiwa Mnyika.
Shukrani sana mwezeshaji. Elimu ni muhimu.
Elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura. Sasa swala la msingi ni utaratibu wetu wa kikatiba na kisheria kuhusiana na vyombo vilivyopewa mamlaka juu ya masuala ya elimu. Kwa upande wa elimu ya uraia, ofisi ya msajili imepewa mamlaka, na bahati mbaya kwa marekebisho ya sheria ya mwaka 2019 mamlaka hayo yamewekwa vikwazo vingi kwa asasi za kiraia. Kwa lazima kushughulika na uhuru wa ofisi ya msajili na kuondoa makatazo ya asasi za kiraia. Kwa upande wa elimu ya mpiga kura, mamlaka yako chini ya tume ya uchaguzi. Lakini kwa sababu ya tatizo la tume kutokuwa huru, kumekuwa na tatizo la tume kukataa baadhi ya taasisi zenye uwezo, hadhi, rasilimali za kutoa elimu ya uraia, kufanya usimamizi au uangalizi wa uchaguzi, wananyimwa vibali. Kwa hiyo ili kushughulikia tatizo, tunarudi kwenye mzizi wa tatizo, kutengeneza utaratibu wa uchaguzi huru na haki, kutengeneza utaratibu huru wa kufanya siasa. Na nasisitiza kwamba ni vigumu kuyafanya hayo kwenye sheria kabla ya kuanzia kwenye katiba. Na nitofautiane kidogo na Mheshimiwa Kinana, haiwezekani kupeleka bungeni muswada wa sheria, iwe ni sheria ya tume ya uchaguzi au sheria ya vyama au sheria ya uchaguzi, wenye vifungu vinavyopingana na katiba. Kwa mswada huo hauwezi kwenda bungeni. Kwa ni lazima kwanza upelekwe bungeni, ama tupate katiba mpya, au kama tunaamua kufanya minimum reform, lazima kwanza tupeleke bungeni muswada wa sheria ya marekebisho ya katiba ya nchi. Vile vifungu vyote vile tunavyotaka virekebishwe, virekebishwe kwanza kwenye katiba, mswada urudi kwa rais au saini uwe sheria ya marekebisho ya katiba. Alafu ikisha kuwa sheria ya marekebisho ya katiba, ndio sasa tuanze mchakato wa kutunga sheria ya uchaguzi kuendana na yale marekebisho yaliyofanyika. Na kwa vyote vile huwezi kwa kweli, kama unataka kufanya uchaguzi huru na haki, huwezi kuidili na sheria bila ya katiba. Utagusa ibara 39 inayohusiana na kama unataka mgombea binafsi kwenye urais, utagusa ibara ya 41 kuhusu simple majority, utagusa ibara ya 47 kifungu cha 41 ambayo inakataza matokeo ya urais kuhojiwa mahakamani, utagusa ibara kadhaa. Kwa interest ya time naweza nisizirejee zote. Utataka vile vile uweke mamlaka. Kwa mfano, nazungumza swala la uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kwa sasa katiba yetu haijaweka katika mambo ambayo yanaruhusiwa kusimamiwa na tume au yanatakiwa kusimamiwa na tume ya uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa haupo. Kwa lazima kufanya marekebisho kuweza kutoa mamlaka kwa tume kuweza kuwa na mamlaka ikiwemo ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Nihitimishe, kuna jambo la uhuru wa tume. Uhuru wa tume sio tume tu kama chombo ngazi ya taifa. Nakubaliana na wenzangu kwamba lazima kuwe na tume huru ya uchaguzi, na sisi tulishawasilisha mapendekezo yetu kuhusu tume iweje. Lazima kuwe na watumishi huru wa tume, lakini kuna marekebisho ya ziada ya kikatiba yanayoifanya kuwa tume kuwa huru. Kwa mfano, sasa hivi kwa katiba yetu ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 hairuhusiwi kuhoji uamuzi wowote wa tume through judicial review. Hata kama tume imeengua mgombea bila haki, huna mamlaka ya kuhoji. Tume ikishaamua ndio mwisho. Lakini lazima kuwe na marekebisho ya kikatiba ya kuwezesha tume kuhojiwa mahakamani through judicial review, matokeo ya rais kupingwa mahakamani, mkusanyiko wa marekebisho yote hayo, kupunguza mamlaka ya rais kuhusu mgawanyo wa majimbo, ndio mwisho wa siku utafanya kutungwe sheria sasa baadaye ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Kwa nasisitiza tu kwamba huwezi kutanguliza sheria kabla ya kudili na katiba, ama kupitia katiba mpya au kupitia marekebisho ya katiba. Asante.
Asante sana ndugu washiriki wote mlioko hapa, tuwape raundi ya makofi wote kabisa. Imekuwa ni mjadala ambao
Abdul Omar Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo. Tuko hapa, tumefikaje hapa?
Tulivyoingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, hatukuweza kudismantle structure iliyokuwepo iliyokumbatia mfumo wa chama kimoja. Na Chama cha Mapinduzi ilikuwa ndiyo the game changer. Yaani wao ndio walikuwa wanabadilisha mchezo kwamba tuweke sheria za namna gani, kuwa na utaratibu gani ili tuendelee kuwepo madarakani. Sasa tumefika hapa ni kwa sababu ya mifumo mibovu. Na tulitarajia tulivyoingia katika mfumo wa vyama vingi kwamba demokrasia yetu ingekuwa katika mstari wa transition, baadaye kwenda kwenye consolidations. Lakini bahati mbaya, kutokana na kuwa na mifumo mibovu, tukahama hata kutoka kwenye njia na mstari wa transition kwenda kwenye consolidations, tukaja na mfumo mpya wa demokrasia ambao wanazuoni wengi wanaoita hybrid democracy au authoritarianism democracy. Ni mfumo wa kidemokrasia ambao misingi ya demokrasia inakuwepo kuonesha nchi hiyo ni ya kidemokrasia. To have the elections without democracy. Na ndio mara zote tumekuwa tukifanya hivyo katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa tunatokeje hapa ambapo tulipo? Nimefarijika sana kuona kuna mabadiliko ya sheria yanaenda kufanyika. Nimeona hapa kuna mchakato wa sheria ya gharama za uchaguzi, mchakato wa mabadiliko ya tume ya uchaguzi na mchakato wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Lakini kuna mambo ya msingi pia ambayo mimi naona bado ni kasoro katika hili. Na nimesoma hapa malengo ya mkutano huu ni kukubaliana kuangalia mambo gani ya msingi ambayo yanapaswa kwenda kuchukuliwa. Katika hili mimi nitakuwa na la kucomment kidogo. Ukiwa na muda ambao umebakia ni mchache. Leo hii tuko mwaka 2023. Tuna mwaka 2024. Na jambo baya sana ukiona watu wanajadili uchaguzi, watu wana concentrate na uchaguzi wa mwaka 2025 kwa kudhani kwamba kuna muda. Watu hawafikirii uchaguzi wa mwaka 2024. Sasa sisi chama cha ACT Wazalendo, nadhani hata Watanzania wote tunapinga uchaguzi wa TAMISEMI, uchaguzi wa serikali ya mitaa kuendelea kusimamiwa na TAMISEMI. Lakini kibaya zaidi ni kwamba tumebaki na muda mchache, lakini tunaenda hatuna taratibu, hatuna ratiba, hatuna almana kinayotuongoza. Yaani sisi tunaenda tu, itafikia wakati tunafika mwaka 2024 hakuna chochote tulichokifanya, mwaka 2025 hakuna chochote tulichokifanya kwa sababu tunafanya vitu bila ratiba. Moja ya jambo ambalo chama chetu tunasisitiza sana jana, leo na kesho, ili kuweza kutekeleza mipango ambayo tunataka tuitekeleze kwa kuzingatia tuna muda mchache sana, ni vizuri sana mkutano huu utoke na kauli moja kwamba serikali iweke ratiba ya michakato hii, iweke ratiba ya mchakato wa katiba, kwa sababu haitoshi kutuambia mchakato utaanza, inatosha kufahamu kwamba ratiba inasema nini. Lazima kuwe na almanac. Sisi tuitwa almanac ituongoze, na ukiwa na almanac, ukiwa na ratiba, maana yake utatumia muda wako properly, utatumia muda wako effectively, hautoweza kupoteza muda wako. Lakini leo hii tuko tunataka uchaguzi, tunataka tufanye chaguzi huru na haki, tunataka tubadilishe sheria, lakini hatujui kipi kinaanza, kipi kinakuja na lini. Sisi chama cha ACT Wazalendo, moja ya jambo tunasisitiza ni kwamba kwa sababu hatuna muda, haya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi yasiseme tu sheria ya uchaguzi, yaseme na sheria ya uchaguzi serikali ya mtaa, ili tujitazame kwamba tumebaki na muda mchache. Tukiingiza na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa humu katika mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, tukaweka general election na chaguzi za serikali za mitaa, tutaona muda wabaki mchache na muda wa kutumia ni mwaka 2023. Kwa hiyo tutatumia effectively bunge la Septemba kuhakikisha mabadiliko yote ya sheria tunayotaka afanye kazi yanapelekwa na yanafanywa kazi. Sasa kwa sababu hatuna almanac, kwa sababu hatuna timetable, tutakuwa tunaendaenda tu bila kujua tunafuata utaratibu gani. Lakini jambo lingine la msingi ambalo nataka nijazie hapo ni kwamba hatujaona mabadiliko ya sheria ya jeshi la polisi. Katika sheria ambazo zimesemekana kwamba zinaenda kubadilishwa ni sheria ya gharama ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi yenyewe, sheria ya mabadiliko ya tume ya uchaguzi, lakini sheria ya jeshi la polisi hatujaona. Kwa ni jambo hilo pia hata kikao hichi au mkutano huu ukitoka, uende na hili swali kwamba sheria ya mabadiliko ya jeshi la polisi inakuwaje. Lakini nije katika katiba. Sisi chama chetu tunaelewa kwamba mchakato wa katiba ni mchakato ambao unapaswa kuwa shirikishi, na muda fulani unaweza ukachukua muda. Sasa tunatamani katiba ingekuwa jana, tunatamani katiba mpya tungepata leo, tunatamani katiba mpya tungepata kesho. Sasa na jambo la msingi ambalo natamani mkutano huu utoke nalo ni kwamba lini tutapata ratiba ya tukio yote, ratiba mabadiliko ya ratiba mchakato wa katiba mpya, ratiba ya mabadiliko ya hizi sheria ambazo zinakwenda kufanywa kazi. Tukipata ratiba angalau kama taifa tutakuwa na muono mmoja kwamba tunaelekea wapi na je tutawahi ama hatutawahi. Leo hii tuna guess, tutawahi, hatutawahi, tutafikia, hatutafikia, ni kwa sababu hatujaongozwa na ratiba. Na shauri tupate ratiba, tupate almanaki itakayotuongoza ili matukio haya mabadiliko muhimu ambayo tunataka afanywe kazi yawepo katika mchakato wa ratiba na almanaki. Asante sana, Mungu abariki. Shukrani.
Asante sana. Anazungumzia ratiba. Sasa nimekumbushwa hapa kwamba
Na masuala ya ujenzi wa demokrasia. Mwaka 2011 Rais Kikwete akihutubia taifa alieleza taifa kwamba ana dhamira na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni wakati sasa Tanzania kupata katiba mpya. Ni mwafaka. Zikatumiwa, bunge likatenga zaidi ya bilioni 74 kwenye mchakato wa tume. Baadaye zikapelekwa bilioni 24 zikaongezwa kwenye bunge maalum la katiba. Lengo lilikuwa ni mwafaka.
swali sasa, swali.
Nataka nije kwenye swali. Rais Samia kwa lengo hili la mwafaka baada ya uchaguzi wa 2020 na aliyotokea, akaja anataka tuhel yale ambayo alipita, akaunda kikosi kazi. Swali langu kwa Mheshimiwa Kinana, sisi wananchi tunaona Chama cha Mapinduzi kina hofu. Hofu yenu ni nini kutupa katiba mpya kwa tume zote ambazo zimetumia fedha za walipa kodi wa Tanzania zaidi ya tume 5? Na sasa bunge badala ya kutenga bajeti ya mchakato wa kuhuisha kama kauli ya Rais Samia aliyosema, linatunga amini linapendekeza bajeti ya bilioni 90 kwa ajili ya kutoa elimu ya katiba 77. Hofu ni nini? Na je, dhamira mnayo? Swali la pili
La mwisho hilo.
la mwisho, sisi vyama vya siasa, nashukuru hata Mnyika ameeleza hilo, hatuoni kwa sasa kwamba hata tukipata katiba mpya kesho inaweza kutumika kutusaidia kwenda kwenye mchakato wa uhuru wa katiba. Ripoti ya kikosi kazi kwenye sura ya 5 namba 6 imeeleza kabisa na kuwekea mstari mwekundu kwamba tume ya uchaguzi, watumishi wa tume ya uchaguzi watakuwepo ni watumishi wa umma. Ukisoma kwenye ripoti ya kikosi kazi. Mzee Kinana wakati anatueleza ameeleza dhamira kwamba sasa hivi na Mwalimu Kibamba umezungumza kwamba kuna bango kitita, msajili ameleta taarifa kwa vyama kuja kutoa maoni kwenye mchakato wa mabadiliko ya sheria ya tume ya uchaguzi. Ninataka niulize, tunadhani sheria ambayo sheria ili iweze kupita lazima iende kwenye baraza la mawaziri. Kwenye mwafaka wa Zanzibar 2010 baada yaliyotokea ilipelekwa sheria kwenye baraza la wawakilishi na hatimaye ikageuzwa ZEC kuwa tume fulani ya uchaguzi ambao ni huru. Ni sheria.
Swali.
Baadaye sheria hiyo hiyo ikapelekwa tena kwenye baraza la wawakilishi, na Zanzibar inapiga kura kwa muda wake tofauti na Tanzania, na mambo ya umri yakaongezeka. Je, nadhani kwamba tunaweza kuamini baraza la mawaziri kutuletea mchakato wa mabadiliko ya sheria ya tume na hiyo tume ikawa huru bila kufanya minimum reform? Asante sana.
Asante, nashukuru sana. Hili litakuwa sio la Mheshimiwa Kinana peke yake, kwa sababu sidhani kama yeye mwenyewe anaweza kusema muiamini. Litakuwa ni la wazungumzaji wote hapa. Tumalizie Pale mkono, alafu mkono. Kwanza kabla yako kidogo. Msajili kwanza, alafu Tobias, alafu ndugu nani pale? Jina lako, alafu Mung'ong'o, tutakuwa tumemaliza awamu hii. Ningeuona mkono wa mama yangu au dada yangu, hakika hata kama muda umeisha ningemuongezea.
Huyo
Aha, tumemwona huyu hapa na yule pale.
wako wawili hapa.
Twendeni sasa kwa ufupi. Kwa ufupi, msajili.
Asante, asante sana, asante sana. Mimi nitaongea kwa ufupi sana kwa sababu nimeshaongea. Mimi yangu ni matatu tu.
Ndio.
Moja nilikuwa nasema kwamba hali mnayoiona hapo mbele iliyosemwa kwamba masuala ya jinsia hajazingatiwa ndio hali tulionayo kwenye idadi kubwa ya vyama vya siasa. Kwa hayo ni matokeo ya hali ilivyo ndani ya vyama. Kwa hiyo vyama vya siasa, watu walioko pale wamepelekwa na nyie. Kwa nyie wenyewe ndio mnapeleka wanaume peke yao. Kwa hiyo naomba mjirekebishe humo ndani. Na tulivyoleta ile bango kitita, tumeleta pia na masuala ya jinsia. Mtoe na maoni pia kuboresha sheria zetu kuhusu masuala ya jinsia, kwa sababu haya mambo mengi yako kwenye sheria tu. Tuboreshe.
La kwanza hilo.
Msipofanya hivyo itaendelea kuwa vile ambao sio nzuri.
Sawa.
Wema huanzia nyumbani, rekebisheni ndani ya vyama. Mkipeleka pale wanawake hapawezi kwa miujiza pakatokea pana wanaume watupu. Kwa patakuwa gender balance. Kwa turekebishe hilo ndani ya vyama.
La pili.
Pili ni matumizi ya maneno kama alivyosema nani Jenerali Ulimwengu. Kuna matumizi ya maneno ambayo wanasiasa wameyazoea. Sisi
Mawazo yake na mjadala wake hapo mbele alinishtua kidogo wakati anazungumza kwamba demokrasia ilikuwa inakwenda na kuwa, lakini hapa nyuma kidogo mambo yakabadilika kidogo, lakini akasema tunakwenda pamoja na mapungufu, lakini akasisitiza hayo mapungufu wanafikiri ndio iko tija sasa ya kufanya mabadiliko ya sheria, na akazungumzia mabadiliko ya sheria za uchaguzi, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, na akazungumzia na sheria ya gharama za uchaguzi, kama nitakuwa nilimnukuu sawa sawa. Lakini kilichonishtua, alieleza kwamba tunaweza kufanya mabadiliko haya bila kugusa sheria mama, katiba. Sasa swali langu, na nitatoa mapendekezo yangu, Mzee Kinana na wadau wote tuliopo, inawezekanaje kufanya mabadiliko makubwa ya kisheria tena hizi kubwa za uchaguzi bila kuigusa katiba mama? Kama inawezekana, nitatamani sana tueleze inawezekana vipi. Lakini mapendekezo yangu na mimi na ubushiloya wangu ninavyofahamu, ni ngumu kwenda kwenye mabadiliko makubwa ya sheria ndogo wakati sheria mama ipo haijafanyiwa mabadiliko. Sasa mapendekezo yangu, na nafikiri ni mapendekezo pia ya chama chetu, sisi tulikuwa tumependekeza mara nyingi kwenye mapendekezo yetu kwamba tunapendekeza mabadiliko ya sheria hizi za uchaguzi, lakini mabadiliko haya kama yatakuwa hayana ulazima ya kugusa sheria mama, kwa mfano aliongea sisi hapa, kama masuala yatakuwa ni kuenguliwa kwa wagombea kwa sababu tu ya makosa ya madogo madogo ya kiuandishi, mimi pia naweza nikaungana na hoja kwamba huhitaji kubadilisha sheria mama, kwa sababu sheria mama tutasema kutakuwa na uchaguzi, lakini masuala ya kuengua ni masuala ya sheria inayosimamia. Kwa hiyo kama mabadiliko yatakuwa hayagusi msingi mama kule juu, lakini ni madogo hayabadilishi katiba, tunaweza tukasema tunaomba tuende kwenye mabadiliko haya ya sheria ya uchaguzi, ya sheria ya vyama vya siasa na sheria nyingine zote, kwa sababu tunagusa sheria tatu tu. Lakini hapa watu wanalalamika kuhusu vyombo vya dola, kuna sheria ya jeshi la polisi, kuna masheria ya mambo ya TAKUKURU inahusika, kuna masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo haya masheria yote ambayo yanahusiana na uchaguzi wa huru na wa haki basi yatazamwe. Lakini ndugu yangu Kibanda, yes, ndugu yangu Kibanda uliuliza, na mimi labda kwa ufahamu wangu mdogo, hapa tunazungumza uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 na uchaguzi mkuu.
La mwisho.
Lakini mjadala huu ukiangalia sisi wanasiasa na wachangiaji tunajadili kuhusu uchaguzi mkuu tu, tunaacha hizi uchaguzi wa serikali za mitaa. Na wameuliza hapa, na mimi nimejaribu kuuliza kuna sheria, kwa sababu ukiangalia the Local Government Election Act inasimamia uchaguzi wa madiwani tu.
Hizi serikali za mitaa kuna sheria yake ambayo ni Local Government Authorities yake, ambayo inampa waziri wa TAMISEMI mamlaka ya kutengeneza kanuni, ambayo tunakwenda Mzee Kinana kwenye mabadiliko ya sheria, hamjaileta hizo sheria ya the Local Government Act ya mabadiliko ya hizi sheria za serikali za mitaa. Lakini mapendekezo yetu sisi chama cha ACT tulisema tunataka chaguzi zote za ndani ya chama ya nchi hii zisimamiwe na tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tunataka hata hizi za serikali za mitaa, kama mnakwenda kufanya haya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, basi tunaomba muondoe sheria ya Local Government Authorities ile act kusimamia chaguzi za serikali za mitaa, mzilete kwenye sheria ya uchaguzi.
Asante ndugu Mng'ong'o wa mwisho. Mpeni microphone. Halafu ndugu wajumbe tutulie kwa sababu tutapata watatoa majibu kwa kiasi chake, kwa sababu mengi hapa yamekuwa ni maoni na ushauri, na naamini unachukuliwa. Hata mimi nimechukua ushauri mwingi hapa. Na mimi nami ni mtu ambaye huwa nahusika kwenye majopo mbalimbali. Kwa hiyo leo nimejifunza mambo mengi sana. Ndugu Mng'ong'o,
Asante sana. Na mimi nianze kuungana na watu kuipongeza sana TCD kwa kuandaa mkutano kama huu. Na naungana na ndugu yangu Jenerali Ulimwengu kwamba mikutano ya aina hii iwe inafanyika mara kwa mara. Yaani mkutano wa TCD kama hivi unaokutanisha wadau mbalimbali ufanyike. Baraza la vyama vya siasa nao wakutane mara kwa mara, inajenga utamaduni mzuri wa kukaa na kuzungumza. Hebu piga picha pale Mnyika, Mzee Kinana na Duni wakapigwa picha pale ikasambaa kwamba hawa wamekaa kama Watanzania wanajadili mustakabali wa Tanzania. Wafuasi wengine nao watafuata kwamba kumbe inawezekana Watanzania tukakaa na kuzungumza. Kuna masuala machache ambayo naona kwamba saa nyingine huwa yanatugawa sisi Watanzania. Hivi ni kweli tunavyojadili haya mambo huwa tunajadili kama Watanzania? Manake kuna kujadili kama Utanzania. Ukija kwenye wanasiasa mara nyingi wanakuwa na maslahi ya aina tatu. Mwanasiasa anaangalia maslahi ya taifa, wakati mwingine anakuja ya chama, na wakati mwingine binafsi. Na mara nyingi haya maslahi binafsi na ya chama ndio yanapiganiwa zaidi kuliko maslahi ya taifa. Ndio maana chama kikitoa msimamo, mwanachama hata kama hataki atapigania maslahi ya chama bila kuiangalia hili lina uzuri gani katika taifa. Kwa hiyo tuna kazi ya kuiangalia kwamba hivi wakati mwingine tunazungumza kwa maslahi ya taifa ama kwa maslahi ya vyama. Hii misimamo ya vyama saa nyingine ndio imetugawa kama Watanzania. Kuna jambo moja zuri kabisa ambalo linatakiwa lizungumzwe kwa mustakabali mzuri wa taifa, lakini kwa sababu ya misimamo yetu ya vyama ndio watu wote, kila mtu anakaa kwenye msimamo wake. Mimi Chadema nitazungumza msimamo wa chama changu, CCM atazungumza msimamo wa chama chake, NCCR atakuja na msimamo wa chama chake. Kwa hiyo pale ndio tunaanza kugawanyika, na hata matamko yatakayotoka yatatoka kutokana na hivyo. Kwa hiyo ule uhuru wa kuzungumza saa nyingine unakuwa limited katika misimamo ya vyama. Kwa hiyo tujitahidi saa nyingine tutoke huko, tuelimishane, na tukitoka huko ni kama makongamano kama haya yatatusaidia. Hivi tukikaa kama wanasiasa wote wa vyama vyote tukasema jamani, hili swala la katiba linatuhusu sisi wote kama wanasiasa, tukakaa siku moja, siku mbili, siku tatu, tukatoka na maazimia ya vyama vyote, nadhani tutaacha kuwaimbisha Watanzania, kwa sababu vyama vya siasa vitakuwa vimetoa mwelekeo mzuri. Lakini kikitoka chama kingine kikasema sisi msimamo wetu ni huu, kingine kikasema msimamo wetu ni huu, na kingine kikatoka msimamo wetu ni huu, ule uhuru wa mtu mmoja mmoja kutoa mawazo yake unafungwa, unakuwa limited katika ngazi ya vyama. Kwa hiyo baada hapo kila mtu atamshangilia kiongozi wake, na ndio kama alivyosema Jenerali Ulimwengu, ikitolewa kauli ya kutumbuliwa kila mtu atashangilia, ikitolewa kauli kiongozi huyu kamzungumza kiongozi fulani bila lugha ya staha, watu watashangilia kwa sababu ni kiongozi wake kasema, naye anamwamini. Kwa hiyo kuna masuala mengine ambayo nataka kuiangalia, labda nirudi katika masuala ya uchaguzi sasa.
la mwisho.
Hivi tujiulize, kuna dhana kwamba chaguzi zote zinasimamiwa na TAMISEMI, kwa sababu hata ile tume yenyewe kule iko juu inaelea kule kule, lakini ikija katika utekelezaji inakuja kukaa na TAMISEMI ndio wanaachiwa wafanye, kwa sababu lazima tumia wakurugenzi wapata watajibadilisha kama returning officer, lakini wale wale ni TAMISEMI ile ile. Je, meza kuu mnalisemaje kuonyesha kwamba chaguzi zote zinasimamiwa na TAMISEMI?
Asante sana, nashukuru sana ndugu wajumbe, tuwapigie makofi kwanza nyie wote kabisa kabisa. Sasa tumefika mahala tuhitimishe.
Tutakuwa na michango mifupi mifupi. Chagua jambo moja labda unalotaka kuzungumzia kutokana na yaliyojiri hapa. Uchaguzi wa mwaka 95 ulikuwa ni tofauti sana, na mmesema ninyi wote hapa. Mimi mnayeniona hapa, mwaka 95 nilikuwa mfanyakazi wa tume. Nilikuwa mfanyakazi wa tume. Ilitangazwa, nikaomba, nikapata. Ilikuwa ni kushindana. Uchaguzi uliofuatia wafanyakazi wakawa. Kwa hivyo kulikuwa kuna maeneo kama matano ambayo uchaguzi wa mwaka 95 ulikuwa tofauti. Sasa mimi huwa najiuliza, sijui tulikuwa tunajifunza. Sasa kama wakati wa kujifunza mnaweza mkafanya vizuri hivyo, sijui vizuri, sijui maana ya vizuri ni vipi, lakini vizuri ni maana ya ushindanishi. Tume ya uchaguzi ya mwaka 95 ilikuwa tofauti sana na tume ilivyo hivi leo. Ilikuwa na uhuru by far. Lakini pia elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura, wale ambao wana umri kama wangu au kuzidi, hatukuwa tunaomba vibali kwa tume mwaka 95. Tume iliwaratibu wadau, ukatengenezwa mwongozo, kiliitwa kiongozi cha elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo wadau walipokana tume walipotengeneza, sasa kutoa elimu ya mpiga kura ni ruksa, isipokuwa usitoke nje ya kile kiongozi. Na mimi nilihusika katika kutoa. Mnaona hiyo? Leo tumekwama juu ya vibali, tunafukuzana vibali tutapataje? Kwa hivyo yako maeneo mengi ambayo tulifanya vizuri zaidi mwaka 95 na baadaye tumekuja. Sasa niwaachie waliotoa hoja. Tuanze safari hii upande ule, tutakwenda kwa meza kwa meza. JJ Mnyika, kwa haya uliyoyasikia hapa unasemaje?
Yeah, kwa ufupi tu nashukuru kwa michango mingine tumeichukua.